Kila mwanamke unayemwona hapa duniani, Oh, si wana miondoko hivi chifu?
Ndio.
Hapa tu. Unaona? Ila kila mtu, kila mwanamke ana ovary.
Ndio. Sawa.
Unaona vizuri?
Zipo.
Ana mirija.
Inayopitisha hayo mayai.
Ndio. Oh. Alitoka hapo.
Ndio.
Ana mji wa mimba sasa.
Hapo mtoto anapotakiwa kukua.
Uke upo.
Kwa hiyo kila kitu anacho.
Vipo chifu.
Sasa Sawa.
si Mungu, sasa ni kazi ya Mungu hiyo. Ndio vipo.
Vina kazi gani?
Ndio sasa unajiuliza. Wote wanavyo. Kwa nini mwanamke mwenzako anabeba mimba anazaa?
Sawa.
Hafu wewe unafanyeje? Hafu wewe pepo limekandamiza huku kama vile hapapo. Hazishiki chifu.
Wakati kila mmoja analala na mwanaume.
Wanamjaza.
Mwaka wa kwanza.
Wanamjaza.
Mwaka wa pili.
Wanajaza.
Miaka kadhaa.
Anasubiri matokeo. Hewa chifu.
Hola.
Oh.
Hamna kitu.
Sasa baada wengine akuja sasa ndio issue ya lifestyle sasa inaingia. Utofauti. Ni lifestyle tu chifu.
Alioishi huyu, aliobeba na huyu ambaye abebi.
Ndio utofauti lifestyle.
Ndio kinachosababisha.
Sasa mtu mwingine anasema umerithi. Umerithi. Wewe sasa sisi tunasema wewe ungerithi hilo pepo la ugumba. Yule aliyekurithisha hilo pepo ungezaliwaje sasa? Sasa angetokeaje? Angetokeaje?
Kwa maana isingewezekana.
Sasa si maana yake kurithi maana yake ni nini?
Huyu Kwa huyu
Si maana yake amevitoa kule. Sasa walizaa sasa. Si ndio maana yupo na yeye. Ndio maana hapa kwenye kliniki ya Kimungu tunataka kuliprogram mfumo wa uzazi na viungo vyake Urudi pale ambapo Mwenyezi Mungu ali create Wewe mimba chifu ni kama sumaku, Oho.
Sawa. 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 kabisa. Ni kunasa.
Fyatua tu Sisi tuko hapa Misigaro Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania.
moja kwa moja.
Ofisi yetu nyingine iko pale Tip Top Manzese, Dar es Salaam. My friend, stay healthy, be productive.